Nilikuwa naye sana nikijaribu kuwalilia nyinyi na nikijaribu kulilia pia kanisa, lakini Bwana alinichukua katika roho, na katika roho mahali nilisimama katika juu ya mlima, na katika ule mlima niliosimama mimi, ghafla kama radi zikapiga karibu mara tatu. Alafu baada ya hiyo nikaangalia juu, nikitazama hizi radi zinapiga kutoka wapi. Ghafla kenye niliona, niliteremshiwa vikapu moja moja, vikapu 24. Haleluya, vikapu 24. Lakini kwa ile vikapu ndani nikajaribu kutazama nini kiko ndani ya zile vikapu. So nikafunuliwa kikapu kimoja tu, na ile kikapu kenye kilikuwa ndani kilikuwa na matunda, matunda mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Alafu baadaye katika ndani hicho kikapu nikaona title deed, nikaona passport. Haleluya. Yaani niliona title deed, nikaona passport, nikaona logbook, na zote zimeandikwa juu namna hiyo na matunda ndani. Praise the living God. Alafu nikaulizwa swali wakati niliangalia zile vikapu, niliulizwa swali, wako wapi akina Timotheo wenye walikuwa nauza mashamba zao kwa sababu ya kutumikia Bwana? Haleluya.
Amen.
Niliulizwa wako wapi akina Timotheo wenye walikuwa nauza mpaka mashamba zao kwa ajili ya kutumikia Bwana. So nilipotazama kwenye bonde, kulikuwa kwenye bonde pale kulikuwa na watu wengi, lakini niling'ang'ana sana, akina Timotheo wako wapi? So nikawa ninapita katikati ya wale, nimeshika zile vikapu na zimefunikwa ndani. So nimeshika kikapu, watu wanaona upande wa nje, lakini ndani hawajui nini kiko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha kushangaza sana mpaka sasa hivi kinanipatia huzuni, mpaka saa hii nilipata tu watu wawili peke yake. Watu wangapi? Kati ya hiyo mati yote nilipata watu wawili, na nikasikia huzuni. Kati ya vikapu 24, imagine vikapu viwili peke yake. Praise the Lord. Na wale nikawaambia nendeni mkamtumikia. Maana ya zile vikapu inamaanisha nini? Inamaanisha Bwana amesaachilia baraka kwa mikono yetu, lakini asipeane kwa wanyonge, because hata wale wanyonge akiwapatia hawataweza kuvitunza. Bwana Yesu asifiwe. So Bwana amesaachilia hizo vikapu, na mimi nimeambia Mungu, peana vile unavyojua wewe. Haleluya. Si Mungu tu akuchague katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akuchague, na ni ombi langu tu akutafute usiku na mchana mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So jambo lingine nataka kulizungumza hapa, nataka kuhusu neno likuje mpaka tusikie neno. Kitu nataka kusema hapa kingine, Bwana alisema na mimi kwa sababu ya ardhi hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya nini? Ya ardhi. Na kile Bwana aliniambia, wale watamheshimisha Bwana kwa sababu ya ardhi hii ataheshimisha mpaka vizazi vyao. Bwana Yesu asifiwe. Na kuheshimisha ni kwa namna gani? Hii ardhi watakayehakikisha wameng'ang'ana mpaka imenunuliwa, the Lord God Almighty anaenda kuheshimisha mpaka vizazi vyao vile vingine kwa sababu ya kuwaheshimisha. Bwana Yesu asifiwe. Na ombi langu mimi ni kuomba tu, ninaomba nikiambia Bwana, unawajua kwa majina, unawajua kwa sura, unawajua kwa tabia, unawajua kwa mienendo. So Bwana wewe ndio unawajua mahali walipo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So na lazima nikileta, ndio maana kila jambo lazima nilete kwenu. Especially Bwana amesema nami, lazima nililete kwenu. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo nakuachia hiyo message uiweke kwa akili yako, wewe mwenyewe ifanyie kazi vile unajua. Amen.
Amen.
Mi kazi yangu tu, siku ile Mungu ataniamurisha sasa kuziachilia, basi hiyo siku nitaachilia. Hata kama atakuwa Amerika, hata kama atakuwa Sudan, hata kama atakuwa wapi.
Itaachilia na itafika mahali atapeleka katika jina la Yesu. Amen. So nataka tusimame kwa miguu yetu.